Karibu katika kisa cha simulizi cha Mtakatifu Ignatius Loyola. Jasusi wa Katoliki, mfia dini, Mkristo, mwenye akili na Jesuits mwenye miujiza kuwahi kutokea katika historia ya Vatican duniani. Mwandaaji ni Lugete Musa Lugete, mimi naitwa Ananias Edgar. Ustawi na ustaarabu wa kanisa la Katoliki duniani umechagizwa na mambo mbalimbali ikiwemo mifumo sahihi ya fedha, siasa na uchumi. Wakristo waliteswa sana na kuuawa na watawala wa dola ya Warumi kuanzia mwaka 17 baada ya Kristo mpaka mwaka 318 baada ya Kristo. Kwa sababu dini ya Kikristo ilipinga sana mila za mizimu na masanamu ya Warumi. Warumi waliua na kutesa watu ambao walipinga mila zao, hata Yesu mwenyewe au Isa bin Mariam. Kwa mujibu wa Waislamu waliteswa na viongozi kadhaa wa Kirumi kutokana na imani yake. Yohana 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema, basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu, akampiga mjeredi, nao askari wakasokota taji ya miba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, salam, mfalme wa Wayahudi, wakampigia makofi. Wafalume mbalimbali wa Rumi waliendelea kuwatesa Wakristo mpaka mwaka 317, ambapo mfalme Constantine aliota ndoto kwamba ikiwa atampokea Kristo na kubatizwa, atashinda vita dhidi ya maadui zake. Mfalme Constantine akampokea Kristo na baadaye akashinda vita na kutangaza kwamba Ukristo ndio dini halali kwenye makoloni yote ya Rumi ikiwemo Ulaya, Afrika Kaskazini, Arabuni na sehemu kadhaa zilizowahi kutawaliwa na Warumi. Mwaka 476 baada ya Kristo, dola ya Warumi ilianguka na kusababisha migawanyiko mikuu miwili, yaani mgawanyiko wa kisiasa na imani. Watu wa Ulaya Mashariki walianzisha dola ya Byzantine pamoja na kanisa la Orthodox, huku watu wa Ulaya Magharibi, yani Roma, nao wakabaki na kanisa la Katoliki. Wataalamu wa historia wanadai kwamba dola ya Warumi iliendelea kwa kudhoofika mpaka karne ya 13. Mara nyingi wafalume mbalimbali Ulaya walikuwa chini ya kivuli cha papa wa kanisa la Katoliki, ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa kwenye siasa, uchumi na vita. Mfano mwaka 1071 baada ya Kristo, Waislamu wa dola ya Ottoman hasa kabila la Kai kutoka Seljuk waliuteka mji wa Jerusalem na kufanya kuwa mji wa Waislamu. Papa alikasirika na kuita wafalume wote Ulaya kukusanya majeshi ili kuikomboa Jerusalem. Ndipo Crusade War au vita vya msalaba vilipiganwa kwa zaidi ya miaka 300 kuanzia mwaka 1071 baada ya Kristo mpaka mwaka 1300 baada ya Kristo. Vita vya msalaba vilikuwa zaidi ya vinne na Wakristo walipoteza watu wengi sana duniani. Zaidi ya wafalume 10 wa Ulaya walizamishwa baharini kwenye ukanda wa Marmara na Ghuba ya Arabuni. Wakristo waliteswa sana na Jenerali Saladin bin Ayubu, mtawala wa Iraki na Misri. Anyways, lengo la makala hii ni kueleza historia ya Mtakatifu Ignatius Loyola, muasisi wa shirika la kijasusi la kanisa la Katoliki duniani. Na anakumbukwa na kila Mkristo wa dhehebu la Katoliki kutokana na utumishi ndani ya kanisa, hasa kuanzisha ujasusi ndani ya kanisa na kuweka misingi mizuri, ili kulifanya kanisa kuwa na nguvu za kijeshi, kiuchumi na kidola. Sasa basi, Ignatius Loyola alizaliwa nchini Hispania mwaka 1491 baada ya Kristo, katika ukoo wa Loyola, yani wafanyabiashara wakubwa na waumini watiifu wa kanisa la Katoliki. Enzi hizo Hispania ilikuwa chini ya ukoo wa mfalme Ferdinand Magellan na ndugu zake pia. Ignatius Loyola alizaliwa katika jimbo la Guipuzcoa. Mwaka 1506 baada ya Kristo, alianza harakati za kusoma historia ya kanisa la Katoliki kwenye shule za Jumamosi na Jumapili. Baadaye akaenda jeshini kujifunza ulinzi kwa sababu alikuwa anapenda sana kazi hiyo.
Akiwa jeshini alipenda sana kusoma historia ya mataifa mbalimbali ya Ulaya na chimbuko la Katoliki duniani. Mwaka 1517 baada ya Kristo, akapata kazi za ulinzi kwenye kasri la tajiri aitwaye Antonio Manrique Dulara. Baadaye akawa anasoma elimu ya diplomasia mtaani kwa wazee ambao walikuwa kwenye baraza la upatanishi la mfalme. Mwaka 1520 baada ya Kristo, Ignatius Loyola alipata ajira ya kulinda maktaba kuu ya Pamplona maarufu kama Citadel, yani sehemu ya chuo cha maktaba. Wakati analinda maktaba hiyo, kuna siku maharamia wa Kifaransa walivamia maktaba hiyo kutaka kuiba mali, nyaraka na vitabu. Ndipo Ignatius Loyola akapambana kufa na kupona. Kwa bahati mbaya, akachomwa na kifaa chenye ncha kali kwenye mguu wake wa kulia na pia alianguka na mguu wake wa kushoto. Alichukua kipindi cha mwaka moja kukaa nyumbani ili kuuguza majeraha yake. Baada ya mwaka moja akiwa kitandani, akaoteshwa ndoto za kumtaka kuwa mtumishi wa kanisa kutokana na ari ya kupenda kusoma. Baada ya kutokewa na ndoto za miujiza, hali yake kiafya ikawa mbaya, ikabidi wampeleke kwao, yani kwenye majengo ya ukoo wa Loyola. Alifanyia operation ya mifupa na baada ya miezi 6 akaweza kutembea. Akiwa hospitali, aliweza kusoma historia ya maisha ya Yesu pamoja na mitume wote akiwemo Adamu, Musa, Suleimani na Ayubu. Baadaye akasoma machapisho yote ya watakatifu wa kanisa la Katoliki duniani, akiwemo Mtakatifu Agostino kutoka Tagaste, Algeria na Mtakatifu Thomas Aquinas. Baadaye kiongozi wa kanisa la Katoliki aitwaye Sistasian akamwombea na kumuongoza sala ya toba na kumpa vitabu vingi kuhusu dini ya Kristo. Kama ujuavyo kwamba katika madhehebu ya Kikristo, Wakatoliki ndio wanaongoza kwa kupenda kusoma historia na mambo mbalimbali ya ulimwengu ikiwemo siasa, uchumi, saikolojia, sosiolojia, filosofia na utawala. Mwaka 1522 baada ya Kristo, Ignatius Loyola aliagana na ndugu zake kutokana na safari yake ya kutafuta utakatifu. Alienda huko Montserrat kuhiji, sehemu za watakatifu wa kanisa la Katoliki ili kujifunza utakatifu. Montserrat ni mji ulioko kaskazini mashariki mwa nchi ya Hispania. Akiwa huko alitumia siku 3 kutubu dhambi katika historia ya maisha yake ikiwemo kuzini, kuua na kusema uongo. Alisali na kupiga magoti kwenye sanamu la Mama Maria. Mama Maria ni mwanamke aliyebarikiwa kuliko wanawake wote duniani kwa mujibu wa imani za Wakatoliki. Baada ya kumaliza ibada yake kwenye mji wa Montserrat, Ignatius Loyola aliondoka mpaka mji wa Manresa, mji mdogo nchini Hispania ambao una umbali wa kilomita 48 kufika mkoa wa Barcelona. Nako huko alitubu na kusali. Kuanzia mwaka 1522 mpaka mwaka 1523 baada ya Kristo, Ignatius Loyola aliishi kama ombaomba ili kuyaishi maisha ya utakatifu. Alikuwa hafui, haogi na nywele zikawa na mikunjo mingi kama rasta alikosa matunzo. Akiwa kama kichaa aliendelea kusali, kuomba na kutubu dhambi zake ili kuwa mtakatifu. Siku moja akiwa kwenye maombi, Mungu akamfunulia mambo kadhaa kuhusu ulimwengu, imani na haiba za watu mbalimbali duniani. Akiwa Manresa, aliandika kitabu kidogo kinachoitwa The Spiritual Exercise, ambacho kilimalizika na kuchapishwa nchini Ufaransa mwaka 1535 baada ya Kristo. Kitabu hicho kiliungwa mkono na Papa Paulo wa tatu mwaka 1548 na kikafanywa kama sehemu ya mtaala wa mafunzo kwa mapadri enzi hizo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji wa simulizi hii ni Lugete Musa Lugete, mimi naitwa Ananias Edgar.